Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hii leo. Tunaangazia kaunti ya Kirinyaga na mambo ambayo yameweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti hiyo. Kaunti ambayo inaongozwa na Gavana Joseph Ndathi, naibu gavana Julius Njiri na Seneta Dickson Daniel Karafa. Tuanze na miradi ya afya ambayo imetajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuwa ni miradi ambayo imeweza kusimama. Hospitali ya kaunti ya Sagana kulikuwa kunapaswa kuwa na ujenzi wa mochari, mashine ya x-ray na kisima ambacho ujenzi wake haukukamilishwa. Tatizo hapa lilikuwa ni kwamba kulikuwa na kisima hicho ambacho kilianza kujengwa, lakini kabla ya kukamilika kiliweza kusimamishwa na hakuna maelezo yote yaliyotolewa kuhusiana na hatua hiyo. Pia ujenzi wa mochari na miradi ya x-ray ilianza ilhali hakukuwa na fedha za kutosha za kumaliza mradi huo. Pia kuna zahanati ambazo zilikuwa zimejengwa na miradi ya CDF katika kaunti hiyo, vituo 7 vya afya ambavyo vilikamilishwa katika maeneo ya Kerugoya, Kirinyaga na Kutus, pamoja na mochari ya hospitali ya Mimbimbi na Mwea yakakamilishwa. Lakini hawa ama wale wabunge ambao walikuwa wanasimamia miradi hii walipomalizana na miradi hii waliweza kuikabidhika kwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Hata hivyo, tatizo hapa ni kwamba serikali ya kaunti ya Kirinyaga haikuweza kuzindua rasmi miradi hii ili iweze kutumika. Kwa hivyo kuna baadhi ya wananchi ambao wanaona kuwa kuna zahanati, kuna vituo vya afya lakini havitumiki. Ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na miradi ya CDF ambayo ilikabidhiwa kwa kaunti ikiwa imekamilishwa lakini haijaweza kutekelezwa. Tukisonga mbele, kuna swala la ujenzi wa mochari. Tukisalia na masuala ya afya, mochari na katika hospitali ya Sagana ilikuwa inastahili kugharimu shilingi milioni 4 na takwimu hizo ziko sawa haswa pia katika hospitali ya Kianyaga ambapo mochari ilikuwa inastahili kugharimu shilingi milioni 4, na ni jambo ambalo mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Kirinyaga alikuwa ametaja. Lakini tatizo hapa ilikuwa ni kwamba mochari hii ya Sagana na Kianyaga gharama ambayo ilitajwa baadaye ilikuwa zaidi ya milioni 17 kwa zote mbili, ya Sagana na ya Kianyaga. Sasa hapa inaonekana kuwa serikali ya kaunti iliweza kutoa malipo maradufu hata mara tatu zaidi ya jinsi ambavyo ilikuwa imekadiriwa awali. Tukisonga mbele kuhusiana na mishahara, ni kuwa kaunti ilikuwa imetengewa shilingi bilioni 1.7 ili kuweza kugharamia mishahara, lakini yale malipo ambayo wameweza kulipa kuhusiana na mishahara ni bilioni 1.6. Sasa tatizo hapa ni kwamba jambo hili linaonyesha kuwa kulikuwa na ziada ya shilingi nadhani hapo kuna tatizo kidogo, kulikuwa na pesa zaidi ya milioni 172 kama sijakosea. Naam, ni shilingi milioni 172 na zaidi ambayo ilikuwa ziada ya mishahara. Pia kulikuwa na mishahara ya walimu ambayo ilikuwa imetengewa, kaunti ilikuwa imetengewa zaidi ya milioni 151, lakini waliweza kuwalipa walimu milioni 48.7 na zaidi. Sasa tatizo hapa ni kwamba kulikuwa na ziada ya shilingi milioni 102.2 ambayo haieleweki kwa nini kaunti iliweza kuitisha pesa zaidi ilhali malipo yalikuwa chini kulingana na vile ilivyokadiriwa. La mwisho ni kuhusiana na wafanyikazi bandia. Kulikuwa na wafanyikazi 14 katika kaunti ambao walikuwa wanatumia akaunti za benki ambazo ni sawa. Tatizo hapa ni kwamba wafanyikazi hawa inaonekana kuwa kuna wengine ambao hawakustahili malipo. Jambo la mwisho ni kuwa kulikuwa na wafanyikazi 71 ambao walilipwa mshahara maradufu. Hapa inaonyesha kuwa kaunti ya Kirinyaga katika suala hili la wafanyikazi bandia iliweza kutumia takriban shilingi milioni 1.3 katika suala hilo. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tumeweza kutaja kuhusiana na maswali ambayo yameulizwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Kirinyaga. Katika taarifa zetu za baadaye tunakuletea taarifa kamili kuhusiana na baadhi ya miradi hii, lakini kwanza tupate soko la hisa.